Kwanza mimi sikutegemea kwamba anaweza akapaniki kiasi hiki, kwa sababu tukienda katika uhalisia, yeye ndo aliyeanza kusema, kila mtu anajua yeye ndo mara nyingi huwa anasema. Sasa sidhani kama kuna ubaya mimi hapa kuongea, kuleta mitazamo yangu, umeelewa? Kwa sababu kila mtu ana mitazamo yake. Wewe una mitazamo yako, mimi na mitazamo yangu. Nikileta jambo kwako wewe unaweza ukakubaliana na mimi au usikubaliane na mimi, umeelewa? Kwa hiyo watu wanaweza wakani attack mimi hapa pia kwa kuona kama labda pengine na mzingua. Hapana, pia siwezi kuwapinga kwa sababu nao na wenyewe pia wana mitazamo yao kwamba bwana, sisi tunaona huyu ni noma noma. Sawa, bakia na mtazamo wako, lakini sio lazima kila mtu akubaliane na hichi kitu. Mimi sioni kama yeye anastahili kuwa producer bora wa muda wote.
S2kizzy.
Ni producer mzuri, ni producer star kwa sasa hivi, sikatai. Naweza nikampa hiyo namba moja kwamba kwa sasa hivi sikatai, hapo niko sawa. Lakini sio kwamba naweza nikakubaliana naye kwamba yeye ni producer noma toka alivyotoka huko mabraza huko generation tofauti tofauti, yeye ndo noma kuliko wote. Hapana. Nikija kwenye vigezo vyangu ambavyo mimi ninavyovijua, ambavyo ninavyoviangalia, simuweki hata kwenye 10 bora.
S2kizzy kwenye vigezo vyako akae hata 10 bora.
10 bora akai ya producers bora wa muda wote. Umeelewa? Kwa sababu na mimi na vigezo vyangu, na wewe pia una vigezo vyako, na yule pia na vigezo vyake, na kila mtu anabeba mitazamo yake. Kwa hiyo mtazamo wangu mimi hapa usiwe kama vile ndio umeleta yani kwamba bwana, hii huyu jamaa anaongea kitu kibaya. Hapana. Mimi ndo nimekuja na mtazamo wangu, na wewe pia mitazamo yako, sio lazima niungane na wewe. Kwenye top 10 yangu mimi hapa ya producers bora muda wote hayupo. Umeelewa? Ila ni producer mzuri kwa sasa hivi, ana run game, yeye ndo producer star. Yes, anafanya kazi tunamuona, lakini kwa vigezo vyangu mimi ambavyo ninavyovijua mimi hapa, ambavyo nilivyovibeba mimi hapa, afikii hata ile robo ambayo mimi nayo hiyo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.